Mabibi na mabwana, kutoka Aniles Production, hii ni
Hello, hujambo, karibu. Hii ni Selie Network na kama nilivyokuambia kuwa kila Jumamosi tunakuwa tuna mgeni wa wiki ambaye kupitia mgeni huyu tunajifunza, tunahamasika, tunafahamu historia mbalimbali za maisha yao. Na kupitia network hii kwa mara ya kwanza nimepata kukutana na moja ya nguli katika tasnia hii ya habari kitaifa lakini kimataifa. Historia yake ni ndefu sana. Amefanya kazi hii kuanzia mwaka 1970. Usishtuke, yamkini wengine mlikuwa hamjazaliwa ama wengine ndio mlikuwa mnaanza, kama mlikuwa mko kwenye hii taaluma pamoja na yeye. Sasa hivi wengine wameshastaafu, wengine tulikuwa tunawasikia tu, lakini bahati nzuri tumekuja kuwaona. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kupitia Selie Network leo niko na mzee Abdul Mtullya.
Hello, mimi ni Abdul Mtullya. Upo nasi katika Selie Network na endelea kuwa nasi. Najulikana kwa msemo you're tuned to the external service of Radio Tanzania Dar es Salaam.
Wow! Yes, najua wengi mnajiuliza la DW yuko wapi siku hizi? Basi niko naye hapa, tunayezungumza mengi. Kwa hiyo salia hapa, hii ni Selie Network. Mzee Mtullya, heshima yako.
Asante, karibu sana, karibu tena.
Asante sana. Kwanza nimefurahi kukuona. Binafsi nilikuwa na shauku kama kuna watu nilitamani kukutana nao, kuzungumza nao, kuelewa safari ya maisha yao na kila kitu anachokifanya. Kwenye watu wangu watano naweza sema wewe ni namba moja wao.
Ni heshima kubwa sana kwangu kusikia hayo.
Asante sana. Mzee Mtullya, labda mimi nakufahamu kupitia tasnia ya habari. Kwa asiye kufahamu, Mzee Mtullya ni nani? Hebu waeleze.
Mimi kama nilivyosema ni Abdul Mtullya. Nilimaliza masomo ya sekondari mwaka 1969 kwenye shule inayoitwa Mzizima High School, na mwaka 1970 nilianza kazi Radio Tanzania. Sikukaa sana katika idhaa ya Kiswahili, nikahamishiwa kwenye idhaa ya Kiingereza, External Service of Radio Tanzania. Ni idhaa ambayo ilikuwa inashughulikia masuala ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Katika miaka hiyo ya 70 bado eneo kubwa sana la kusini mwa Afrika lilikuwa linakaliwa na tawala za wachache, minority regimes, kuanzia Afrika Kusini, Msumbiji, wakati huo Rhodesia ambayo sasa ni Zimbabwe, Namibia. Sehemu hizi zote zilikuwa bado zinakaliwa na tawala za wachache. Baada ya hapo nilihamia Ujerumani mwaka wa 79, nikajiunga na radio ambayo ilikuwa inaitwa Radio Berlin International. Na niliajiriwa pale kufanya kazi ya uhariri wa lugha ya Kiswahili, na kazi ilibadilika kwa sababu nilipokuja Ulaya, Ujerumani wakati huo tulikuwa na vita baridi. Kwa hiyo masuala yote, muktadha wote wa vipindi vyetu vilikuwa vinahusu mambo ya kutetea amani, kupigania upunguzaji wa silaha na kuleta uelewano kati ya nchi za mashariki na nchi za magharibi. Kwa hiyo mwaka 1989 baada ya kuondolewa ukuta, ukaanza mchakato wa kuziunganisha tena hizi pande mbili za Ujerumani. Redio yetu ilibidi ifungwe kwa sababu Ujerumani moja ilihitaji redio moja ya masuala ya mambo ya nje ambayo ni Deutsche Welle. Sikujiunga moja kwa moja baada ya kuondoka, kujiunga na Deutsche Welle moja kwa moja baada ya kuondoka Radio Berlin International au baada ya Radio Berlin International kufungwa, nilifanya shughuli nyingine.
Radio Berlin.
Kwanza nilifanya mafunzo ya utalii, diploma ya utalii Pamoja na diploma ya mambo ya biashara.
Mhm.
Baada ya hapo nikachaguliwa kufanya kazi katika chama cha malezi ya vijana na watoto. Kilikuwa kinaitwa chama Kids and Co.
Mhm. Cha hapa hapa Ujerumani.
Cha hapa Ujerumani, kilikuwa kule Berlin.
Mhm. Mhm.
Kazi yangu ilikuwa kuwasaidia watoto katika kujifunza lugha ya Kiingereza, na nilikuwa mhariri wa gazeti la mwezi. Tulikuwa tunaandika masuala yanayowahusu watoto na vijana. Kwa muda mrefu nilikuwa hapo.
Mm.
Baadaye mwaka 2004 nafikiri nikarudi katika kazi yangu ya zamani, nikajiunga tena, nikatoka zangu mji wa Berlin nikaja hapa mji wa Bonn kujiunga na Deutsche Welle mpaka nilipo staafu mwaka 2016.
Mm. Ya habari. Mhm. Mm. Okay. Kwa hiyo mwaka 2016 ndio rasmi umestaafu. Kwa haraka haraka ukijiangalia, umeishi hapa Ujerumani zaidi ya miaka 40. Ukianzia iliyokuwa Ujerumani Mashariki mpaka umekuja huku Bonn ambayo ni Ujerumani Magharibi kwa historia wanavyoitamka wenyewe.
Ndiyo.
Nataka kujua Mzee Mtullya, ulifikiria utaweza kuishi miaka yote hiyo hapa ama ulikuwa na malengo hayo wakati unatoka Radio Tanzania na kuja hapa? Ulisema ndoto zangu naenda Ujerumani moja kwa moja, ama ulikuwa na ndoto ambazo baadaye zikabadilika?
Hapana, nilipotoka Radio Tanzania kuja Ujerumani, nilikuwa na mpango kusema kweli mwanzoni wa kufanya kazi kwa muda, lakini sio kazi hasa. Nilichokifuata hasa ilikuwa masomo.
Mhm.
Nilitaka kutafuta masomo ya chuo kikuu, kujiendeleza, lakini haikuwezekana. Lakini sasa kutokana na utaratibu wa kikazi kwamba kila baada ya muda fulani Radio Berlin ilikuwa inanitayarishia safari ya kwenda nyumbani kupumzika.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nakwenda nyumbani.
Kwenda naenda na kurudi.
Kwa hiyo sikuona kama nimeondoka nyumbani kabisa.
Mhm.
Kila mwaka
Kwa sababu ulikuwa unapata zile likizo ama ilikuwa ni utaratibu wa kitu kingine?
nakwenda kufanya likizo nyumbani mara kwa mara.
Mhm.
Kwa hiyo haikuwa lazima tena kurudi. Nikasema basi itakuwa kila baada ya mwaka narudi nyumbani, naona nakutana na wazee na ndugu zangu.
Mm. Mm. Mhm.
Ni sawasawa kama mtu vile ametoka Iringa au ametoka ametoka Mtwara, anafanya kazi Dar es Salaam, kila mwaka anaenda nyumbani.
Mhm. Umetaja kwetu huko. Mhm. Mm. Okay. Kwa kipindi ambacho nakurudisha nyuma kidogo, kwa kipindi ambacho umekaa Radio Tanzania, watu wengi mlikuwa pale, watangazaji mahiri, ukizingatia kipindi hicho mwamko wa redio haukuwa mkubwa hivyo.
Sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo ninyi ambao mlipata nafasi ya kusikika na kuhabarisha Tanzania na nchi zingine ambazo Radio Tanzania ilikuwa inasikika, mlikuwa mna nguvu kubwa sana. Nataka kufahamu mambo mawili. Kwanza, watu wanakukumbuka kwa nini, au wewe kitu gani hasa unakikumbuka na unakitamani kijirudie kwenye maisha yako hasa ulipokuwa pale Radio Tanzania?
Kuna baadhi ya vipindi ambavyo nilikuwa navitayarisha na hasa kuhusu mambo ya ukombozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Katika matayarisho ya vipindi kama hivyo vya ukombozi ilikuwa mtu unalazimika kuandika ripoti, na kazi ya redio haina maana yoyote bila ya sauti.
Bila kabisa. Mhm.
Kwa hiyo ili kupata sauti nilibahatika kufanya mahojiano na watu wengi sana, watu mashuhuri
Mhm. Mhm. Kwa kipindi hicho.
wakati huo wa shughuli za ukombozi, hasa wapigania uhuru wa chama cha ANC, African National Congress.
Mhm. Congress.
Kwa mfano mzee Alfred Nzo, yeye alikuwa katibu mkuu wa chama cha ANC wakati huo, na baadaye yeye ndio alikuwa waziri wa mambo ya nje wa kwanza wa Afrika ya Kusini baada ya kujikomboa.
Cha ANC. Mhm.
Ni wengi ambao nimekutana nao, na mtu mwingine ambaye namkumbuka siku zote
Mm.
na nilifurahi sana kukutana naye, alikuwa anaitwa Duma Nokwe.
Mm. Mhm. Ni nani huyo?
Yeye pia alikuwa katibu mkuu wa chama cha African National Congress kabla ya Alfred Nzo.
Mm.
Namkumbuka sana huyu bwana kwa sababu yeye ndio alikuwa Mwafrika, mtu wa kwanza mweusi Mwafrika kule Afrika Kusini kufuzu mafunzo ya sheria.
Mm. Mhm.
Mtihani wake kwanza alipita vizuri, lakini wazungu walimwambia umefeli.
Ah.
Walikataa, ilibidi arudie tena. Kwa hiyo ilikuwa story nzuri katika miaka hiyo. Mtu mwingine siwezi kumsahau katika maisha yangu ni mzee John Malecela.
Aha.
John Malecela wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania wakati huo wa kipindi cha ukombozi. Mzee yule saa yote ukimpigia simu, mimi hapa bwana Mtullya, mzee Malecela, naomba unipe dakika 5 tu za, hana tabu, anakwambia njoo na rekodi.
Ah. Unapata interview.
Ulikuwa wakati mzuri sana, na ukumbuka wakati huo.
Mm. Umezungumzia viongozi hawa ambao ulikuwa unapata urahisi, kwani kuna wengine ulikuwa unapata changamoto ya kuwahoji, labda unatakiwa ukamilishe, lakini unakuta haiwezekani
Ni kweli walikuwepo viongozi ambao ilibidi ujitayarishe sana ndio mpaka kumpata.
haswa mpaka kumpata. Mhm.
Ilikuwa vigumu kumpata Mzee Mkapa.
Rahisi? Mhm. Lakini ilikuwaje ngumu na yeye alikuwa kwenye tasnia hii?
Mzee Mkapa alikuwa mara nyingi sana hazungumzi sana na waandishi wa habari wa nyumbani. Yeah, ilikuwa kidogo vigumu kumpata. Ni tofauti na mzee John Malecela au Salim Ahmed Salim
Mm. Wengine. Mm.
na viongozi wengine.
Mhm.
Kweli wakati mwingine kulikuwa na ugumu kuwapata.
Mm. Mm.
Nasikitika sana kwamba sikupata fursa ya kuzungumza na mwalimu wakati huo.
Oh. Lakini kwa watu uliowafikia umefanya kazi kubwa na hongera sana.
Kuna wengine yeah.
Nilisema moja hapo, lakini la pili nataka nirudi hapo hapo Radio Tanzania ambapo ulikuwa waandishi wengine ambao mlikuwa mnafanya kazi kipindi hicho, wako wapi na wanafanya nini? Wewe tayari tumeona umepita, umekuja huku Ujerumani, umefanya kazi kwenye vyombo vya kimataifa.
Yeah.
Wengine bado mnawasiliana na wanafanya hizi kazi ama waliendelea na shughuli zingine?
Yeah, kwa bahati
Na wapi hasa unaowakumbuka?
ninao wengi ninaowakumbuka, lakini unajua maisha ama tumie neno la Kiingereza nature.
Mm.
Unazaliwa lakini unafikia wakati inabidi uondoke.
Yeah.
Tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Wengi kwa bahati mbaya wameshatutoka.
Oh. Mm.
Ninawakumbuka wengi. Kumbuka tulikuwa na mkurugenzi alikuwa anaitwa Mzee David wakati tulikuwa na section idara tatu. Tulikuwa na idhaa ya Kiswahili, tulikuwa na hiyo ya Kiingereza na idhaa ya biashara.
Mm.
Katika kule idhaa ya Kiingereza pia tulikuwa na viongozi wetu.
Mm.
Ya, kiongozi wetu alikuwa wa kwanza alikuwa Suleiman Haidar, ni marehemu, alafu msaidizi wake alikuwa Bibi Violet Maro, namkumbuka sana, na Abdul Ngarao.
Mhm. Mhm.
Abdul Ngarao tulikuwa karibu mno.
Kwa jina wako.
Tulikuwa karibu mno.
Mhm.
Ya, na ninawakumbuka. Sasa ukitazama umri wangu nafikiri utatambua kwamba wengi pia wamestaafu.
Yeah. Una miaka mingapi? Watu hawajui.
Mimi nimezaliwa mwaka 1951 Dar es Salaam. Yeah.
Kwa mzee Mtullya unataka kuniambia 70 wewe umeshaipita? Ah, mbona kama haufanani? Au kwa sababu upo Ulaya? Tupe siri ya mafanikio ya kuonekana kijana. Watu wanaweza kujua labda una 50 tu kwa kukutazama.
Oh, mbona nashukuru sana kwa
Kweli kabisa. Hebu wape watu siri wajue ni nini hasa una maintain.
na miaka 72. Ni kiasi cha unapopata kitu chochote katika maisha, ukipata mafanikio hata madogo, unafurahi na unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaridhika.
Mhm. Kweli kabisa.
Yeah? Unaporidhika katika maisha, unajenga furaha moyoni, na furaha pia inasaidia katika kujenga afya.
Mm.
Na nimebahatika kwamba na watu wengi sana ambao naelewana nao, ya, mke wangu, watoto wangu, ndugu zangu, hawa ndio wanaonipa furaha kila siku nionekane kijana.
Mhm. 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 Kwa siri ya mafanikio ni kuwa na watu wanaokupa furaha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inawezekana mtu kokote alipo, maana kuna watu wanasema huyo yuko Ulaya bwana, ndio maana azeeki.
Mm,
Watu wanayo huo mtazamo kuwa ukiwa Ulaya unaweza ukaishi kijana, unaweza ukawa na hela nyingi, unaweza usiwe na matatizo.
mm, mm.
Ili mnalizungumziaje?
Na pia ni kweli huduma pia hapa ni nzuri Ulaya, kwa sababu kila baada ya muda fulani mtu anakwenda kuangalia afya yako, na daktari anaweza kugundua kitu, basi anakuambia hapa tufanye hivi, hapa tufanye hilo.
Mhm.
Pia linachangia, linasaidia.
Mm.
Mm.
Safi sana. Mzee Mtullya, pale mwanzo nilisema watu wamekufahamu kwenye mambo haya ya uandishi wa habari kwa muda mrefu.
Nataka
Nipe uwiano, unaonaje ufanyaji kazi, yani kwa kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi Tanzania na hapa Ujerumani, utofauti uko wapi?
Mm. Tofauti ni katika vifaa mm.
Mhm.
Na mazingira, yeah.
Mhm.
Mazingira, wakati ninakuja hapa kulikuwa na tofauti kubwa katika mazingira ya kufanya kazi kati ya Ujerumani na kule nilipotoka Tanzania, lakini nafikiri sasa tofauti hizi zimepungua kwa sababu sisi pia katika nchi zetu za Afrika tumepiga hatua katika maendeleo, hata katika utendaji kazi na katika vitendea kazi, yeah, tumepiga hatua pia.
Mm. Zinapungua. Mm. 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 Mm.
Lakini naweza kusema tofauti kubwa
Mhm.
katika tajiriba yangu ya kazi, tofauti kubwa ni ile kwamba nilipokuwa Radio Tanzania, sisi ndio tulikuwa redio ya pekee.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hatukuwa na mshindani
Na ushindani wala upinzani. Nchi nzima inawasikiliza ninyi tu.
wala ni sisi tu.
Mhm.
Kwa hiyo naweza kusema hatukuwa na changamoto kubwa kama ambazo ninyi zinawakabili hivi sasa.
Mm. Sasa hivi tumekabiliana mpaka mambo ni mengi na teknolojia imekuja kubwa, basi mapambano
Najua na utangazaji wa siku hizi sio sauti tu. Utangazaji wa siku hizi unatakiwa mtu awe mbunifu zaidi zaidi, la sivyo utafunga redio yako ama gazeti lako.
kabisa. Mhm. Lakini sasa umezungumzia ubunifu. Watu wanasema ukiwa mbunifu sana unaharibu. Wapo wanaoamini ili uwe mtangazaji mzuri na wa kimataifa uende kwa mtindo fulani. Wewe umezungumzia ubunifu. Kwa asiyefahamu hapo unataka kutupa nini, yani ili watu wajifunze waone unachokisema.
Sauti, ningesema mimi sauti ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni ufasaha, ni namna ya kuzungumza na msikilizaji ili aweze kukufahamu kile unachokisema.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukawa na sauti nzuri sana, ndio hiyo unasema sauti nzito, bass kabisa ama treble, lakini wakati mwingine wapo wenye sauti hizo, lakini wakati mwingine inakuwa vigumu kueleweka kwa watu, hawana ufasaha.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mm.
Kwa Kiingereza unasema diction.
Mhm.
Kwa sababu unajua sisi tumefunzwa kazi ya utangazaji mpaka tumeambiwa neno lina nini, kwamba neno lina silabi.
Mhm.
Neno lina silabi ngapi? Kama ni silabi ni 3, silabi 6, inabidi utamke kila silabi katika mazungumzo hayo na kadhalika na kadhalika.
Silabi isikike. Sio katika mazungumzo haya. Umetugusa mzee Mtullya.
Kwa hiyo si sauti bali Fasaha, diction.
Jamani, nilisema tukikaa hapa na Mzee Mtullya kuna kitu lazima utajifunza. Watangazaji, sisitiza umuhimu wa ufasaha wa utamkaji wa maneno. Usimeze neno. Anakuambia kama imeandikwa katika isikike katika. Isiwe katika. Kuna ile sasa mtu anashindwa kujiuliza hapa kaika R ama kaika T. Kwa hiyo hilo chukua kutoka kwa Mzee Mtullya itakusaidia kuwa mwandishi mzuri kabisa. Mzee Mtullya, naamini katika ukuaji wako, hali ya kuishi wewe kwenye hii taaluma, umekutana na vijana wengi sana, na wengi wakikwambia Mzee Mtullya tusaidie na sisi tupate kazi huko kimataifa, ama Mzee Mtullya nitafutie kazi, bila yeye wakati mwingine kujibidisha au kuona hicho anachotaka atafutiwe anakiweza kukimudu kiasi gani. Kwa mwandishi wa habari anayekutazama, au anayetamani kufikia ngazi za kimataifa au hata kitaifa, lakini kuwa wa aina yake, kabla ya kuomba kutafutiwa au kabla ya kutaka kwenda ambako hajajua kuna vitu gani anaenda kukumbana navyo, unamwambia nini azingatie?
Kufanya kazi katika redio ya kimataifa, jinsi nilivyoona, unahitaji kuwa na ufahamu mkubwa wa masuala ya kimataifa na hasa historia ya dunia na mambo ya kiuchumi, kwa sababu unapokaa mezani kwako unatayarisha habari, unaweza kuona mambo mengi sana yanahusu uchumi na siasa. Kwa hiyo ni vizuri mtu ambaye anawania kufanya kazi katika radio ya kimataifa awe na ufahamu wa masuala ya kimataifa na ufahamu wa pale ambapo ulipo.
Nini kinakukera kwenye watu wa sasa hivi, hasa waliokuwa kwenye hii taaluma ambayo umeishi na umekuwa ukisikia unaona inakuwaje hii?
Naona hapo unanitafutia ugomvi.
Sio, tujifunze Mzee Mtullya. Lengo nimesema tu hapa tunajifunza, tunaishi tunajifunza. Kwa akisikia hata kama hujampoint, lakini akijijua na hiyo kasumba mtu binafsi, hata kama ni mimi nitajirekebisha.
Yeah. Inawezekana kama nilivyokuambia, inawezekana kwamba sisi tulikuwa hatuna changamoto kwa sababu hatukuwa na mshindani Radio Tanzania, tulikuwa peke yetu. Lakini sasa tasnia hii ya uandishi wa habari, wa vyombo vya habari ina ushindani mkubwa, mna changamoto nyingi, changamoto kubwa. Kwa hiyo mara nyingi utaona watu wanafanya shughuli kwa haraka haraka. Kuna, siwezi kusema mara nyingi, lakini hapa na pale unaweza kuona habari imeandikwa ambayo bado haijathibitishwa. Kwa sababu katika enzi hizo za zamani tulikuwa tunafunzwa kwamba usitangaze habari, usichapishe habari kabla haijathibitishwa. Wazungu wanatumia neno verification. Ni muhimu. Siku hizi unaweza kuona katika vichwa vya habari captions zile mara nyingi zinakuwa bado sio kitu cha kuthibitishwa.
Sicho.
Na tunaelekea zaidi katika mambo ya kibiashara ambayo si kosa, lazima gazeti lako liuze ndio
Kuishi.
uweze kuishi. Kuna habari kwa mfano, watu wengi wanalalamika juu ya jambo fulani, lakini huyu anaandika habari hiyo hajafanya utafiti, hiyo inatoka kichwani mwake. Ni mambo ambayo hayaniudhi, lakini kidogo
Yanakwaza jamii au yanaleta mkanganyiko.
yanatatiza, kwa sababu kuna hatari kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa na hamaki katika jamii, kwa sababu unasema habari si za ukweli, habari za uchochezi wakati mwingine zinatokea. Ni bahati mbaya, lakini ndio hali halisi ya sasa, changamoto. Lakini si kwetu tu, Tanzania ama Kenya ama Afrika.
Mm.
Sasa hata huku kwenye mataifa makubwa.
Hiyo tabia ipo.
Kuna jambo jingine nipendelea sana kulizungumzia, labda niseme tuzungumzia hapa kuhusu ufahamu, na hii ni muhimu sana kwa mwandishi wa habari kujua kile ambacho anakizungumzia.
Mhm.
Ni muhimu sana, na siri yake ni ndogo sana, si lazima wewe unajua kila kitu.
Mhm. Tupe siri.
Kwa mfano mimi najua kidogo mambo ya kiuchumi, wewe umepewa kazi kwenda kuripoti kuhusu mambo ya kiuchumi. Kwa nini usiniulize mimi jirani yako, maana hapa nimetatizika kidogo na nini, nisaidie. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya sisi wakati huo. Mimi siwezi kuwa bingwa mambo ya historia, siwezi kuwa bingwa mambo ya uchumi, siwezi kuwa bingwa mambo ya political science.
Mm. Yeah.
Kuna mwingine anajua zaidi, unamuuliza mwenzako.
Kwa sio kosa kuuliza.
Hapana, ndivyo tulivyokuwa tunaendelea
Mm. Ili kupata maswali mazuri, kupata content nzuri, kwa sababu mwisho wa siku haikubebi wewe tu, inabeba taasisi unaofanyia kazi na wewe mwenyewe.
kuweza kujua yeah. Na wewe mwenyewe ambaye unaonekana unafanya kazi yako vizuri, si vibaya kabisa hata kidogo kumuuliza mwenzako hivi watu wanavyozungumzia neno hili nakisi, nakisi maana yake nini?
Mm. Mm.
Unamuuliza mwenzako vitu kama hivi.
Mm. Mzee Mtullya una mengi na wengi anapenda kufahamu. Sasa Mzee Mtullya, umestaafu, huu ujuzi ya maarifa haya ambayo uko nayo unayarithisha vipi kwa sisi vijana eh?
Ndio. Ni kama hivi umekuja, tunazungumza, nakutana na vijana kila siku, wananitembelea hapa, tunazungumza mambo ya zamani, mambo ya sasa.
Mm. Mm. Mhm.
Wakati mwingine huwa nakaa na wazee wenzangu na huwa nawaambia kwamba kila enzi ina madoido yake.
Mhm. Kabisa.
Wakati tulipokuwa sisi tunafanya kazi ya utangazaji, mazingira yalikuwa ni tofauti na ya kwenu hivi sasa.
Mm.
Yeah. Ni vizuri kwa mtu mzima kama mimi nikiwa na mambo mawili matatu ya kuambia vijana wa leo, lakini vijana wa leo pia wana mitazamo yao.
Mhm.
Kwa hiyo sawa, mtu anaweza kujaribu kufanya hivyo labda akiwa na uwezo wa kuanzisha sehemu ambapo anaweza kuwasaidia vijana, lakini lazima tuangalie ile hali dunia inaendaje.
Mhm. Dunia inaendaje? Mhm.
Wazungu wanaita dispensation, hali ile ilivyo sasa.
Mhm. Mhm.
Mimi sidhani kama leo labda naweza kuwa hodari katika mambo ya ufundi fundi kama wewe.
Mhm.
Yeah. Sisi tulikuwa na kifaa kimoja tape, tulikuwa tunatumia typewriter ile ya kugonga gonga, inaenda inarudi, unarudisha kwa mkono hivi, alafu ukiwa na hivyo vitu vyako viwili tu, una microphone yako, una tape recorder yako na typewriter, basi tumefunga kazi kila kitu.
Ehe. Ehe, inaenda afu inarudi. Mm.
Ilikuwa
Ukikosea sasa ilikuwa unafanyaje?
hapana, tulikuwa na njia zetu za kufanya marekebisho, kufanya editing.
Change. Mhm.
Mimi nilipata mafunzo ya kufanya edit ya kukata kata ile tape.
Mhm. Unakata sijani.
Ilikuwa tulikuwa tunatumia tape
Tape zile za zamani. Ehe.
za zamani. Kama umekosea, unaweza kukata afu unaunganisha na gundi na
Sasa unajuaje hapa ndo ulipopakosea?
unaiweka kwenye kile kichwa kile, afu unasikia pa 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 pa, mpaka unatafuta pale maana mpaka unapapata, unakata afu unaunganisha. Na bingwa katika shughuli hii alikuwa Mama Hadija Saidi.
Na mm.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anamweza. Na mwingine alikuwa Mzee Khalid Ponera.
Mm.
Hao walikuwa mabingwa sana kwa kufanya editing kwa kutumia nyembe.
Mama, kizazi cha kompyuta na kufuta hawezi kuelewa.
Lakini sasa hawezi kuelewa tena.
Kwa hiyo ni kiwembe, unachungulia, unajua ni hapa lina neno
Ni hapa kama nimekosea, badala ya L nimeweka R, tunaita liquid consonants. Basi unachukua kiwembe chako unakata. Wakati mwingine unaenda studio unarekodi tena, alafu unatumbukiza pale mama.
hicho kisehemu ambacho umekikata. Mambo yalikuwa magumu, lakini watu walihabarika.
Lakini tulikuwa tunaweza kuyamudu mazingira hayo.
Mhm.
Kama ninyi sasa mnavyoweza kumudu mazingira yenu ya sasa ya ma gadgets kama haya, vitendea kazi kama hivi ya kufungua sehemu ya kutoa labda nasaha kwa vijana wa leo inawezekana, lakini pia inabidi kuzingatia mazingira ya leo.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Mm.
Mm.
Inawezekana kabisa Mzee Mtullya, wewe unaenda na hii digital.
Mm.
Kwa hiyo naamini kabisa ukitupa hiyo nafasi tutajifunza mengi kutoka kwako na tutaisaidia hii tasnia kufika ikiwezekana mbali zaidi ya watu tunavyokuwa fikiria, kwa kuenzi mazuri mlioyaanzisha, kwa sababu bila ninyi tusingekuwa sisi hapa.
Mm. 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 Ni sawa kabisa.
Nyinyi mngeharibu, naamini ingefutika hii.
Mm. Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana, na ndio maana leo hii kila kijana ama kila mwandishi wa habari anatamani kutoka sehemu moja na kuwa wa kimataifa, kwa sababu walikuwa wakina Mzee Mtullya walioanza na wakaonesha, wakafungua njia, sisi wengine tunapita.
Mm. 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 Na wakati huo kidogo tulipata urahisi kwa sababu tulikuwa na malengo yaliyokuwa yanafahamika.
Mm. Mm.
Kwa mfano sisi katika idhaa ya Kiingereza External Service, lengo letu lilikuwa mambo ya ukombozi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kulikuwa na topic tayari pale.
Mm.
Mm. Ni tofauti na leo mwandishi wa habari kwenye gazeti ama kwenye radio anaweza kuwa pale akajiuliza, hivi mimi lengo langu ni nini?
Anaweza kaandika habari za uchumi za mm.
Nipo hapa nafanya kazi, kitu gani ambacho nalenga katika shughuli zangu za kila siku?
Mm.
Inakuwa ni labda profession tu, lakini ule msimamo thabiti, commitment, kama nimesema, mimi nataka wenzangu kule kusini mwa Afrika nao pia wajikomboe.
Hana.
Kwa hiyo ulikuwa na hilo lengo.
Mm. La ukombozi.
Ni kitu ambacho ilikuwa tayari, kama umeshatayarishiwa, unaambiwa wewe bwana unalenga kitu hiki.
Mm. Hiki.
Mm.
Sasa hivi ambayo sisi tunafanya Mzee Mtullya ya mwandishi kuwa anaweza akafanya hiki, akarukia kile, akafanya hiki, tunapotea ama tuko sawa?
Mm. Lakini ndio mazingira ya sasa, siwezi kuwalaumu. Kama nilivyosema, kila enzi na madoido yake.
Mm-hmm.
Kwa wakati wa sasa inabidi ufanye mambo ya sasa.
Mm.
Mm. Uwezi.
Kwa mtazamo wako inajenga na inapoteza?
Mm. Hapana budi nisema hivyo.
Mm-hmm.
Mm. Ukitaka kuwa mwandishi wa habari lazima uyafuate yale mambo yaliyopo wakati ule.
Mm. Ukipata nafasi ya kushauri, unadhani nini kifanyike ili tasnia izidi kusonga mbele na isiyumbe kutokana na usasa na ukuaji wa teknolojia iliyopo?
Swali hilo gumu.
Kwa nini?
Kwa sababu tunaishi katika, hivi sasa tupo katika mazingira tofauti na yale ya miaka ya nyuma. Ni kama ambavyo nimezungumza sasa hivi kwamba wewe unataka nini katika tasnia hii?
Mm-hmm.
Ni kitu gani ambacho unakilenga katika hii tasnia? Mengi unajua redio za huku siku zote zinaimba kuhusu haki za binadamu, kuhusu demokrasia, haki za kina mama na shughuli nyingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sijui kwa wenzetu kule nyumbani wanaweka mkazo katika masuala gani, lakini huku ndio
Wana vitu wamefocus navyo.
wana vitu ambavyo wanavilenga,
Mm.
hata kama unajua wakati mwingine vinaleta migongano katika jamii, lakini ndivyo ni masuala ambayo wanayalenga na wanayatilia mkazo.
Mm.
Mm.
Yaani mtake ni hivi, amtaki ni hivi, kwa sababu wana kitu wanataka kukifikia.
Kwa sababu tukikaa na wenzangu huwa tunasema uandishi huku sasa umekuwa wanaharakati zaidi kuliko uandishi hasa.
Mm. Mm. Kuliko uandishi.
Mm.
Mm. Ni kweli kabisa, na ndivyo kila, kama unavyosema, kila anayeanzisha taasisi yake kuna kitu anakilenga. Kwa hiyo kama kalenga hicho, lazima mtiririke naye, vinginevyo mnatoka nje ya lengo lake.
Kabisa. Mm. Kabisa. Mm.
Tule nataka kufahamu, mbali na uandishi wa habari, sasa hivi umestaafu, unajishughulisha na nini?
Kwa bahati nzuri bado ninawasiliana na Deutsche Welle, na mara kwa mara watu wa Deutsche Welle huwa Wananihoji nitoe maoni yangu kuhusu masuala mbalimbali ya dunia na hasa masuala ya hapa Ujerumani, kwa sababu ninajua zaidi kutokana na kuwepo hapa kwa muda mrefu.
Mhm. Mhm.
Sasa katika shughuli hizo nalazimika kidogo kufanya utafiti, kujua kitu gani kinaendelea, background ya kile kitu. Kwa hiyo
Upo.
bado nipo na nashughulika na mambo hayo.
Mhm.
Ni bahati kwamba Deutsche Welle wananikumbuka, ya wananihoji kuhusu mambo mengi tu.
Mhm. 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 Mhm.
Ya.
Okay. Kwa hiyo na vipindi gani ulikuwa sana unafurahia kuvifanya ulipokuwa Deutsche Welle?
Nilipokuwa Deutsche Welle kulikuwa na kipindi cha kwanza, kwa kipindi cha Mwangaza wa Ulaya nilikuwa nakifanya kuangazia masuala na matukio ya hapa barani Ulaya.
Mhm.
Pia nilikuwa nafanya kipindi cha magazeti kuambia wasikilizaji wa Afrika, wenzetu huku Wajerumani wanaandika nini juu ya Afrika.
Mhm.
Sasa katika kutayarisha kipindi hicho mara nyingi sana nilikuwa nalenga maoni yao, sio ripoti, bali maoni yao kuhusu Afrika.
Mhm. Mhm. Afropress.
Mathalani gazeti inaweza kuandika kwamba pana mvutano kati ya Niger na Ufaransa, lakini mimi nilikuwa hiyo hainitoshi.
Ufaransa.
Nilikuwa nataka kujua huu mvutano gazeti hili linautazamaje.
Mvutano.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kazi naifanya, kuambia wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki, kuambia hawa wenzetu vyombo vya habari, magazeti yanatutazama vipi sisi wa Afrika.
Mm. Ulaya inaifikiria nini Afrika? Na haya magazeti yanaandikwa kwa lugha gani?
Magazeti yanaandikwa kwa lugha ya Kijerumani.
Ehe.
Inabidi mtu kidogo Kijerumani ukimanyemanye kidogo.
Ehe. Mm.
Lakini kwa sababu nimekaa muda mrefu hapo Ujerumani na shughuli zote zinafanyika kwa Kijerumani, ilikuwa kidogo vigumu katika miaka ya nyuma, kwa sababu tulikuwa bado hatujakuwa na vitendea kazi vya kurahisisha utendaji kazi.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa una tatizo na neno, ilibidi kwenda kwenye kamusi enzi hizo.
Ehe. Ya lugha husika, kama ni Kijerumani kuja Kiingereza, wewe ndio kutoa Kiingereza ulete Kiswahili sasa.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa inachelewesha shughuli za kazi, lakini sasa kuna Google, kuna mtandao, kwa hiyo kazi inakuwa haraka.
Kazi. Mm.
Lugha ya Kijerumani ni ngumu kusema kweli, lakini kwa mtu ambaye amekaa muda mrefu anajaribu kuielewa.
Mm.
Magazeti yote yanaandikwa katika lugha ya Kijerumani na inabidi mtu yatafsiri katika lugha ya Kiswahili, na kama nilivyosema, ambacho nilikuwa nakilenga katika magazeti hayo ni maoni yao, sio ripoti, maoni yao, maoni wanatuonaje sisi wa Afrika, wanaandika vipi kuhusu kwa mfano hilo swala ambalo nimelitolea mfano la mvutano kati ya Niger na Ufaransa.
Mm. Mm. Maoni. Mm. Mvutano Niger na Ufaransa. Mm. Kwa ulikuwa unafurahi sana ukienda Afropress.
Ya sana ilikuwa inanisuuza roho yangu kwa kweli.
Mhm. Umeshawahi kukutana na changamoto kazini?
Hizo haziwezi kukosa.
Ipi ambayo hautasahau unasema hata kama nimestaafu hii ilinitoa jasho?
Kwa upande huu wa huku Ulaya ama upande kwa
Ukitupa kote sio mbaya, ukinipa Tanzania ukatupa na hapa Ulaya. Mbona umeguna?
nilitumwa kwenda kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Si alikuwa nafikiri mzee Mbita alikuwa
Mhm.
anatoa briefing pale kuhusu safari yake, alikuwa ameenda kusini mwa Afrika, sehemu za kusini huko, wakati wa ukombozi, sehemu zile ambazo zilikuwa zimekombolewa na Frelimo huko Msumbiji.
Ilikuwa Tanzania hiyo.
Nafikiri kama nakumbuka ni kweli. Nikaenda pale na vifaa vyangu vyote, kila kitu.
Mhm.
Nilifikiri na rekodi.
Mzee Mtullya sitaki.
Niliporudi studio nikawa hamna yani. Sasa changamoto hizo zilikuwa zinatokea mara nyingi sana, na hii haikutokea mimi tu, haikunitokea mimi, imetokea watu wengi, watangazaji wengi sana. Unakwenda unafanya mahojiano, ilikuwa tape recorder ya kawaida enzi hizo.
Ulikuwa unatumia kifaa gani kurekodi? Ehe, enzi hizo. Mhm.
Haikutokea mimi tu, imetokea watu wengi. Unakwenda unafanya mahojiano, lakini baadaye unakuja unatambua kwamba he, sijarekodi kitu.
Mhm. Sijarekodi.
Ni moja ya changamoto hizo.
Mungu wangu.
Lakini kuna nyingine unakwenda kabisa, mtu umeshapatana kabisa, njoo saa fulani, unaingia ofisini, anakwambia hapana, hivi sasa haiwezekani. Hii ilinitokea.
Na uko live.
Hapana, ilikuwa bahati nzuri, vipindi vingi tulikuwa tunarekodi mapema.
Aha. Mhm.
Tunarekodi mapema. Lakini unakuwa wewe mwenyewe umeshatayarisha. Nilipokuwa Radio Tanzania nilikuwa natayarisha kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Potpourri. Kwanza kilikuwa kinaitwa Out and About, alafu tukabadilisha jina kinaitwa Potpourri. Ilikuwa kuhusu habari, muziki.
Mm.
Yeah. Kilikuwa kipindi cha muda wa saa moja
Mm. Sio mchezo.
katika lugha ya Kiingereza, idhaa ya X5.
Mm.
Nikapigiwa simu na rafiki zangu wa chama cha ANC, kumbuka.
Mhm.
Sema, najua Abdu, mzee Oliver Tambo yupo mjini, unaweza kufanya naye mahojiano. Nikamwambia basi ni naomba mnitayarishie kila kitu. Wakanambia, mna tabu, wakatayarisha kila kitu. Mimi na bwana zangu kwenye ofisi ya walikuwa ofisi yao ilikuwa pale mtaa wa Nkrumah.
Mhm.
Nikamkuta mzee Oliver Tambo pale. Na nikaingia pale mwenyewe na kaunda suti yangu
Mhm.
na tape recorder yangu pale na nini. Fika pale nikamwambia, bahati mbaya leo interview haiwezekani.
Unabaki.
Basi ibidi nirudi nitafute kitu kingine niweke. Kuna changamoto kama hizo, unaweza kwenda kurekodi, urekodi kitu, unapatana na mtu mahojiano, afu baadaye dakika ya mwisho anakuambia haiwezekani.
Mm. Na hapa Ujerumani?
Hapo Ujerumani matatizo yanakuwa zaidi ya kiitikadi.
Mhm.
Mimi nimetoka Tanzania.
Yes.
Sisi tumetoka wakati huo enzi za kujenga nchi katika misingi ya ujamaa, katika misingi ya kumkomboa Mwafrika. Sasa ukija huku unakuwa kidogo unatatizika, kwa sababu nitakupa mfano wa swala la Mugabe.
Mm.
Radio za huku zinamzingatia Mugabe kuwa dikteta, kuwa kavuruga uchumi wa nchi yake.
Dikteta. Mm.
Lakini sasa wewe kwa sababu una mtazamo mwingine wa kiitikadi, unajaribu kutafuta ukweli.
Mhm.
Na Robert Mugabe aliwaambia, mimi sikupigana kwa sababu nataka kukaa kwenye kiti rais, mimi nimepigana kwa sababu ya ardhi, na kwa hiyo ardhi naichukua kuwapa watu wangu.
Mhm.
Unaona, sasa hapo wewe unakuwa na mtazamo mwingine, lakini sasa bosi wako anakupa script
Hapo ndo yenye mtazamo mwingine.
hii uifanye.
Hapo pamoto
Kwa hiyo wewe unaiandika vile vile kama unavyotaka, lakini tumbo lako linaunguruma.
kabisa. Mbona kama sitendi haki na jina lako linahusika.
Na unapoisoma meno yanadondoka.
Mzee Mtullya anifurahisha sana.
Hiyo ni changamoto kubwa.
Nani role model wako? Nani role model wako?
Wako wengi sana.
Mhm.
Wako wengi sana. Mimi nilipokuja, nilipoanza kazi Radio Tanzania, niliwakuta wazee wakati walikuwa vijana, sio walikuwa middle aged wakati huo, kama Suleiman Hega, mzee David Wakati, kina Steven Mlatie, wengi sana.
Mm. Mm.
Hao ni miongoni mwa watu ambao walinihamasisha.
Mm.
Lakini baadaye nikaja nikakutana na watu wengine. Namkumbuka sana mpiga picha mmoja kutoka Afrika Kusini, alikuwa anaitwa Eli Weinberg. Alijifunza mengi sana. Yeye alikuwa role model, alinieleza namna anavyopiga picha watu na enzi hizo, lakini Watu ambao walinihamasisha sana.
Mm. Na sasa hivi bado unafuatilia vyombo vya habari. Mtangazaji gani anakukosha nyoyo yako ukimsikiliza?
Wote wananifurahisha.
Mhm.
Wote wananifurahisha.
Lakini kuna mmoja lazima unampenda zaidi.
Wote wananifurahisha, na wote wana ujuzi ule ule na wana weaknesses zile zile. Kwa hiyo na ubinadamu.
Yeah.
Watangazaji wengi sana.
Mm.
Ukimuuliza mtu mtangazaji gani ni bora zaidi, ni sawa na kumuuliza mtu ni hela gani.
Sio bora, nataka kujua yule ambaye ukimsikiliza unaburudika, inawezekana namna anavyotamka maneno, utamshi wake, anavyopangilia vipindi na kadhalika. Ukisikiliza nafsi yako inasuzika.
Siwezi kukujibu swali hili hiyo kwa sababu nitamtaja mtu ambaye itakuwa kama bias.
Mtu mwingine anaweza akajisikia vibaya, nilijua mimi labda hajanitaja.
Eh?
Mzee Mtullya mjanja sana, hataki lawama. Sasa akataja Selina, alafu mtu mwingine atasema mbona umemtaja Selina hujanitaja mimi?
Wapo watangazaji ambao ni hodari sana katika matamshi, katika kujua kile ambacho wanakitangaza.
Kwa hiyo ameweka neutral. Mhm.
Wapo wengi sana kitaifa na kimataifa.
Kitaifa na kimataifa. Asante. Kijana anayekutazama una ushauri gani kwake?
Awe tayari kwanza kabisa, awe tayari kujifunza. Jambo la pili, kazi hii ingawa umeandikwa na unalipwa mshahara, kazi hii ni yako wewe.
Mm. Kabisa.
Ujitume wewe kwanza kabla hujatumwa.
Hujatumwa.
Inatakiwa ufanye hivi. Na kama nilivyosema hapo awali, ujue kitu gani unakitaka katika hii kazi. Unalenga nini?
Mm.
Unataka kuwahamasisha vijana wenzako, unataka kuihamasisha nchi yako, unataka kuleta usawa, unatetea haki za binadamu, mambo kama hayo ni muhimu kujua.
Mhm. Mm. Na
Lakini kubwa zaidi,
kujifunza.
kwanza kujifunza, uwe na ufahamu na kujifunza ni muhimu sana katika tasnia hii.
Usiridhike na ulicho nacho.
Hapana. Na ukisikia kitu mtu anakizungumzia ambacho hukijui, muulize na ukifuatilie.
Maarifa.
Ndivyo sisi tulivyojifunza miaka hiyo ya nyuma, tulikuwa hatuna Google na kujifunza.
Mhm. Jamani, tujifunze.
Muhimu sana. Muhimu sana kujifunza. Kama hapo umeniuliza vipi kwa mtazamo wako unaniona bado mimi naonekana kijana.
Nani? Mm. Mhm. Nikuje.
Nimewaambia unaridhika na
Aha.
watu wako, wale watu wako wanakupa wewe furaha, basi na wewe uwe nao vizuri wale watu.
Wape furaha kwa kuwapa vitu vya uhakika.
Watakujengea furaha moyoni, na furaha ndio itajenga afya,
Mhm.
maisha yanaenda.
Umenikumbusha hapo kwenye mambo ya kijana. Mzee Mtullya, wewe uliwahi kujihusisha na masuala ya ndondi. Yamkini ndio siri ya wewe bado kuonekana fit na kijana. Jamani, kwa msiofahamu, Mzee Mtullya pia ameshiriki masuala ya ndondi. Eh? Yamkini ukute ndo angekuwa kina Mike Tyson hao wa kipindi hicho Tanzania. Lakini naona alifanya alafu akarudi sasa huku kwenye habari kuhakikisha dunia inapata yale yanayoendelea kila saa.
Ya, unajua ni ambacho kilinifanya nianze kujifunza boxing ilikuwa kutaka kurudi tena katika mpira.
Nataka kufahamu hili. Mhm.
Nilikuwa nacheza mpira lakini baadaye nikaacha.
Mpira ulikuwa unacheza kama kipaji tu au ulikuwa na timu kabisa?
Nilikuwa na timu kabisa.
Ipi hiyo?
Mimi nimecheza timu moja na Kibadeni,
We, King Kibadeni.
King Kibadeni, nimecheza naye timu moja.
Aha.
Timu yetu ilikuwa inaitwa Young Heroes pale Ilala.
Mm. Aha.
Yeah. Yeah.
Mzee Sunday Manara.
Nafikiri akisikia Sunday, hapana, Sunday alikuwa upande mwingine
Wa timu nyingi, lakini kipindi hicho ndo washindani wa enzi hizo.
kipindi hicho.
Mhm.
Sasa nikasema hapana, mpira basi tena. Nikataka kuwa reporter wa boxing.
Mhm.
Yeah. Zilikuwa enzi hizo za kina Habibu Kinyogoli katika miaka 70 katika enzi za kina Habibu Kinyogoli, kina Titus Simba, Felix na wengine
Mwaka gani huo? Kina Pawa Mabula.
walikuja baadaye.
Ah, kwa hao walikuja. Mhm.
Nikataka kuwa na reporter wa boxing. Basi nikasema nikaanza kujifunza ngumi.
Lazima ujue jab ni nini, ujue cross ni nini, ujue
Sasa unaweza ukajifunza tu kwa kuelekezwa mpaka uingie ulingoni Mzee Mtullya, au mapenzi yakakuwa.
sasa ikawa sasa mdadi ukanipa, lakini sasa tulikuwa na timu yetu pale Amana, ndio tulikuwa tunacheza. Nilikuwa nafanya sparring na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Dilunga.
Mhm.
Ndio alikuwa sparring partner wangu.
Ulikuwa unapigana uzito upi?
Kwa hiyo ilikuwa fedha ile.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kutaka kujua undani ule wa mambo ya ndondi, ndio nikaanza kujifunza ndondi. Yeah. Nikaendelea na kipaji hiki nikakitoa kwa wadogo zangu.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo unaendeleza.
Wadogo zangu wawili, mmoja alikuwa boxer mzuri sana anaitwa Nditi Mtullya.
Mhm.
Alafu mwingine alikuwa Sakwe Mtullya. Sakwe Mtullya alifikia mpaka hatua ya kumchallenge national champion pale nyumbani. Kwa hiyo ni kutaka kujua namna ngumi zinavyochezwa, ndio nikaanza kufanya mazoezi.
We.
Kwa hiyo labda pengine imenisaidia.
Mm. Imekusaidia yani wewe, mimi nimekwambia hata akikuona kama anakaa miaka 50 anatuambiaje ana 70 na, lakini siri ya mafanikio nyingine inawezekana kwa sababu wewe pia ni mtu wa mazoezi.
Mazoezi mpaka leo nafanya.
Mhm. Na
Push ups nafanya mazoezi mpaka leo.
mpaka sasa
Mpaka sasa nikiingia kitandani bahati nzuri nalala moja kwa moja. Lakini saa 10, saa 11 nitakuwa nimeshaamka.
alfajiri
Alfajiri nitatoka nje kutembea maili moja, maili mbili, narudi na kunywa kahawa na maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea. Kwa siri ya mafanikio mbali na kuwa na watu wanaokufurahisha, lakini mazoezi pia ni muhimu. Na vijana wengi siku hizi hawapendi mazoezi, wanataka kae gym kidogo, hawataki zile za nguvu nguvu, lakini inasaidia pia kuepusha hata maradhi.
Sure. Yeah.
Mm.
Sana sana.
Vizuri sana jamani, ushauri huo kutoka kwa baba. Kama baba ana miaka 70 na anapiga push up, wewe kijana unasubiri nini? Amka sasa, ni muhimu kulinda afya yako. Hata hii tasnia pia inataka mtu active, akili yako itafanya kazi vizuri zaidi ukiwa pia unafanya mazoezi.
Yeah.
Ni ushauri kutoka kwa Mzee Mtullya. Mzee Mtullya, kitu gani watu hawajui kutoka kwako ambacho hujawahi kusema kokote hicho? Yaani unajua hiki watu hawakijua na kuona tu mwandishi wanaona tu ushawahi kupitia kwenye ngumi, lakini kuna kitu ambacho unatamani watu wajue kukuhusu wewe.
Mimi mtu mzuri.
Najua hilo halina ubishi. Kingine, yaani kitu ambacho inawezekana ni talanta ama nini, lakini watu hawaelewi.
Ni vigumu kusema kitu gani ambacho watu hawakijui juu yangu.
Mm.
Labda mtu mwingine anaweza akanitazama akasema, Abdu ana kitu kile.
Mm. Mm.
Mimi labda uvumilivu.
Mhm.
Niko tayari kuvumilia sana.
Hata kama unaonewa ama uvumilivu vipi?
Wanasema nini watu katika miamala ya maisha ya kila siku?
Mhm.
Kuna vitu vingine ambavyo vinakera, lakini wewe unaweza
Mhm. Sana kuvivumilia
kuvivumilia. Unajua tena maisha.
na ukasamehe kabisa, ama unavumilia unakaa nalo tu unasema huyo acha tu niache, lakini naumia.
Lakini nakumbuka miaka ya nyuma
Mm.
nilikuwa ofisini pale Radio Tanzania.
Mhm.
Nilikuwa na dada Edda Sanga.
Mm.
Na aliniambia, we Abdu unasahau haraka mikwaruzano.
Mm.
Sisahau hii kauli ya dada Eda.
Mhm.
Na ni kweli alisema hicho kwa sababu katika siku za nyuma nilikuwa nimegombana na mtu fulani ofisini, lakini alishangaa kuona siku ya pili yake mimi nimemsalimu yule mtu kana kwamba hakuna kilichotokea.
Ofisini.
Labda hilo.
Mm. Sawa. Labda wakati tunaelekea ukingoni, Mzee Mtullya, tuzungumzie familia.
Wewe ni baba wa watoto wangapi, ama ni babu au bado hujawa babu?
Nimeshakuwa babu na wajukuu sita sasa, tuna wajukuu sita na watoto watano.
Wanaotaka kufahamu. Wow, hongera. Na wote unaishi nao huku Ujerumani?
Hapana, wameshakuwa watu wazima sasa, kila mtu anajisimamia mwenyewe, na wao pia wameshakuwa wazazi sasa, ndio maana tuna wajukuu.
Kwa hiyo umebaki wewe na bibi tu.
Nimebakia mimi tu na bibi.
Jamani, kwa msiofahamu, Mzee Mtullya ni mume wa mmoja wa watangazaji pia mahiri sana Afrika Mashariki na kimataifa. Yeah. Najua mnataka kujiuliza nani? Ni huyo au tumeshawahi kusikia? Basi hayo mliyosikia ni yenyewe. Atatuambia hapa kifupi tu mkewe nani na uzoefu wa yeye kufanya kazi na mkewe. Alafu ikipendeza tutaomba ridhaa ya kuja kuwa na mkewe hapa tuweze kuzungumza naye. Mzee Mtullya, mkeo nani?
Yeah. Sawa, uliniuliza hapo awali mtangazaji gani anakufurahisha sana, nikasema nikitaja jina labda itakuwa bias.
Watu wanajiuliza. Kwa ulikuwa unakwepa lawama za nyumbani.
Itakuwa bias kwa sababu katika tajiriba yangu ya utangazaji nafikiri mke wangu ni mmoja wa watangazaji wazuri sana kwa matamshi na presentation tunasema.
Sana.
Yeah. So mke wangu mimi anaitwa Zainab Aziz.
Yeah.
Yeah. Na tuliishi mtaa mmoja pale gerezani.
Kariakoo, Tanzania.
Gerezani. Tukaja baadaye
Kaja mkaoana.
tukaoana.
Kwa sio mbaya jamani. Sasa hebu tuambie,
Yeye aliwahi kuwa mtangazaji VOK, nafikiri ilikuwa inaitwa Voice of Kenya na kadhalika Tanzania.
na wewe Radio Tanzania.
Tukakutana baadaye, mambo yakawa mazuri, yakawa
Mpaka sasa yanaendelea kuwa mazuri. Jamani, hebu nipegee siri kidogo kufanya kazi na mke. Haikukupa changamoto? Na ukizingatia mkaja wote Deutsche Welle.
na sio kufanya kazi tu pamoja, bali kukaa deski moja, tunakaa kiti kimoja.
Kazini.
Lakini jambo la kufurahisha ni kwamba tulikuwa hatuzungumzii mambo ya nyumbani. Tulikuwa tunazungumzia wakati wote mambo ya kazi.
Kwa hiyo inawezekana kufanya kazi.
Inawezekana kabisa kufanya kazi pamoja
Okay.
na mke.
Inatosha jamani, tusimalize uondo.
Asante asante sana.
Mzee Mtullya, tutaomba ridhaa siku nipate kuzungumza na Binti Aziz hapa na watu wasikie mengi kutoka kwake.
Bye bye. Karibu kabisa.
Asante.
Karibu sana.
Shukrani sana. Nimefurahi sana kufanya mahojiano haya na wewe, na ilikuwa ni ndoto yangu, na naamini kupitia Selie Network watu wengi sana watahamasika, watajifunza, watakumbuka mengi kutoka kwako, na nafurahi sana.
Ahlan wa sahlan. Karibu tena.
Asante. Jamani, huyu ni Mzee Mtullya. Kuna watu wananiambia hebu mwambie atangaze kidogo tumsikie. Jamani, Mzee Mtullya, tupe ukionjo kidogo cha enzi cha utangazaji wako, watu wapate ladha.
Nilipokuwa pale idhaa ya External Service nilikuwa najulikana kwa msemo you are tuned to the External Service of Radio Tanzania Dar es Salaam.
We.
Nilipokuwa Deutsche Welle, nawakaribisha kwa mara nyingine uwe nami kuyasikiliza maswala na matukio yaliyozingatiwa wiki hii katika magazeti ya Ujerumani.
Na mimi Abdul Mtullya.
Namalizia kwa kusema mimi ni Abdul Mtullya kutoka Bonn.
Jamani, yani hivyo ni vitu adimu ambavyo huwezi kuvipata kwingine zaidi ya kukutana na wahusika wenyewe afu wakupe zile ladha. Mimi jamani, Mzee Mtullya nashukuru sana, nimefurahi na Mungu akubariki.
Karibu, karibu sana.
Bwana Amen.
Mungu atubariki sote.
Jamani, asanteni sana kwa kuangalia. Basi nishapata ridhaa hapa ya kuwa na Binti Aziz. Usisahau subscribe hapo ili tuweze kuleta watu wengi zaidi na tutajifunza kutoka kwao.
Bye.
Bye babu. Waage Kijerumani.
Bye. Auf Wiedersehen.
Aha. Tschüss.